Si makofi kwa mama taifa. Kunywa maziwa. Makofi, makofi. Wengine tupige makofi maana maziwa yatatufikia. Asanteni sana. Naomba tafadhali kwa utaratibu.
Of the milk program today. We thank you for this impactful step.
Kwa hiyo kitchen garden.
Kongoi mama, kongoi Mama Ruto, kongoi mama, kongoi misi. Kongoi mama, kongoi misi.
Kongoi.
This program is more than just a nutritional effort. It is a bold step towards securing the future of our children and strengthening the dairy sector as a key driver of inclusive growth and improving livelihoods. Milk is more than just nourishment. It is a symbol of care, a tool for retention in schools, and a catalyst for cognitive development. Through this program, we aim to enhance school attendance, alleviate malnutrition, and support local dairy farmers by establishing a sustainable market.
Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably, creating an independent relationship between education and nutrition. In doing so, we aim to turn every public primary school compound into a thriving sanctuary where students can learn about sustainable practices while enjoying fresh, healthy meals. It is incredible to see these passionate learners not only embracing the concept of agriculture, but also taking the knowledge they gained back home. I'm informed 22 students from Kachororoni Primary School have successfully set up flourishing kitchen gardens for their families, showcasing the power of multiplication in action. The joy and pride they express in cultivating their own food is a testament to the positive impact our program is having.
Na mimi huwa nasema kwamba mama ni tayari ameenda mbele. Mama anajua mambo ya economic empowerment. Mama anajua mambo mengi sana. Hata wamama ambao hawakwenda shule, kwa mfano mama wangu mzazi hakuwahi enda shule, lakini yeye alitufundisha na hata akatufundisha mambo ya women economic empowerment. Huwa nasema kwamba ukiona mama Mungu amemjalia amepata mtoto na amemlea huyo mtoto mpaka akakuwa mkubwa, mpaka akasoma, akaenda college ama akaenda chuo kikuu ama akafanya mambo mengi. Si huyo mama ni mama wa ajabu sana? Kwa hivyo hebu tujipigie makofi kina mama.
Sisi kama Wakenya lazima tujue hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Sisi zote ni Wakenya. Tukiwa Wakenya, kama mtu anakaa Taveta ana haki kama yule yuko Nyeri, yule yuko Bungoma, yule yuko Mombasa, kila wakati. Watoto wetu lazima wasome, watoto wetu lazima wapate nafasi. Ile tunakemea ni viongozi kuchukua vijana and taking advantage of the situation of stress in employment na kutumia vijana vibaya, kuambia kurusha mawe, kuvunja mali na kuharibu vitu ovyo ovyo. Vijana wetu tunawaomba, nchi hii ni nchi yenu.
Hamuko uongozini leo, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Na ukitaka kuheshimika ukiwa kiongozi, lazima uheshimu wale viongozi walioko. Ndio wewe pia nafasi yako ikifika upate ile ile heshima. Kwa hivyo ndugu zetu wa Pwani, hapa mkiwa Taveta, sisi tunawashukuru, tunasema heko, mnalinda mpaka wetu na mko na majirani kutoka pale ng'ambo ambao mnaishi vizuri. Lazima tuheshimiane. Sisi zote hatuwezi kukaa kwa mlima. Kuna wale wanakaa kwa mabonde, wengine kwa inji tambarare, wengine kwa misitu, wengine kwa mlima. Hata kule kwetu Western tuko na mlima inaitwa Elgon. Nyinyi mko karibu na Kilimanjaro. Sasa lazima tuwe na hiyo heshima. Tangu mchague Rais Ruto, mnajua ile changamoto tulikuwa nayo nchi. Amejikakamua, amejaribu, na mimi nawashukuru wabunge wetu wote kwa sababu ajenda ya serikali ikiingia bunge huwa wanaishughulikia. Wale ndugu zetu ambao wanataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua muamuzi ni mwananchi. Ukiuliza nyinyi mnasema mnataka uongozi, ajenda yenu, sera yenu ni nini? Ruto must go. Ajenda yenu, sera yenu ni nini? One term. Ajenda yenu, sera yenu ni nini? Kasongo. Hiyo haiwezi kuwa ni sera. Sera ni kuambia wananchi Ruto aliteremsha mbolea kutoka 7,000 ikafika 2,500, mimi nitafanya nini nikiingia? Ameleta SHA inasaidia, mimi nitafanya nini? Amefanya hili na hili, mimi nitafanya nini? Hiyo
Ambao wanajiita cousins, wanajiita brothers, sisi tunawaambia sisi ni Kenya moja. Na tunawaambia wakati unataka kutafuta uongozi wa nchi hii, njia ni moja tu, uzia watu sera zako. Lakini sera si vita, sera si maandamano, sera si kuharibu mali ya watu, sera si ukabila. Hiyo anasema sijui cousin brother ni kuweka watu katika mashimo ya kikabila, anataka kugonganisha watu. Na mimi nilitaka kuambia haswa watu wetu kutoka kule Mlima Kenya, watu wetu kutoka kule Kisii, msikubali kwamba mpotozwe na viongozi wachache. Mjue kwamba sisi na nyinyi watu wa Mlima Kenya mko katika sehemu zote hapa Kenya. Si hata hapa wako. Wakitaka kuchochea na kuwagonganisha na kabila zingine, wale watu ambao wataumia ni watu wa Mlima Kenya. Si ni kweli? Sasa mimi naomba watu wa Mlima Kenya muangalie watu ambao wana sera. Muangalie sera na muangalie ile kazi ambayo rais anafanya.
Nyinyi kina mama, ya kuwa ni lazima tuhakikishe ya kuwa mambo ya ukabila hatutaki. Sisi wakati tunapewa mbegu ile tumepewa ndio yenye tunabeba. Sisi hatuna kabila. Leo hii ukiambiwa hapa tunataka watu wa kabila ya hapa uende nyumbani, na labda wewe uliolewa na mwanaume kutoka hapa, uko na mtoto wake. Huyo mtoto nani anaenda naye? Si ni mama anaenda naye? So huko ukifika uambiwe urudishe kale kambegu huko, utakuwa na amani? Tunaambia watu wa ukabila sisi ni Wakenya na hatutaki maneno ya kuitwa cousin, sisi wote tunaitana.
Katika formula yao mumeona mpwani gani? Wameweka sijui nani, sijui nani, sijui nani. Jamani, kuna Mtaveta pale, kuna Mdavida pale, kuna Mijikenda pale. Basi mimi nataka niwape msemo wa Kimijikenda ambao unasema nzovu waolagwa nkadosho. Yaani inamaanisha ndovu ni mkubwa sana, lakini kindege kidogo kikiingia kwenye pua, kwenye shikio lake, ndovu anaanguka, anajipiga, anajipiga mpaka ndovu anakufa. Kwa una uchache wetu watu wa pwani wanatuita minority. They are going to surprise with our vote. We are going to put all the votes under Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya broad-based government? Alafu nataka ni kwa
Maana tumefika hapa sisi wote kuambia nyinyi kwamba wale wapinzani wetu wanaopingana na sisi, mambo yao ni ya kuharibu. Sisi kazi yetu ni kujenga wamama. Sisi tunajua umbali tumetoka na umbali tunaenda, imegharimu vitu mbili, mkono wa Bwana Na mkono ya wamama, nyinyi ndio tumekuja hapa kufanya harambee hii ya kusonga mbele.
Si makofi kwa mama taifa. Kunywa maziwa. Makofi, makofi. Wengine tupige makofi maana maziwa yatatufikia. Asanteni sana. Naomba tafadhali kwa utaratibu.
Of the milk program today, we thank you for this impactful step.
Kwa hiyo kitchen garden.
Kongoi we mama, kongoi Mama Ruto, kongoi we mama, kongoi misi. Kongoi we mama, kongoi misi.
Kongoi.
This program is more than just a nutritional effort. It is a bold step towards securing the future of our children and strengthening the dairy sector as a key driver of inclusive growth and improving livelihoods. Milk is more than just nourishment. It is a symbol of care, a tool for retention in schools, and a catalyst for cognitive development. Through this program, we aim to enhance school attendance, alleviate malnutrition, and support local dairy farmers by establishing a sustainable market.
Our mission at Feed One End Hunger is centered around empowering schools to cultivate and produce their own food sustainably, creating an independent relationship between education and nutrition. In doing so, we aim to turn every public primary school compound into a thriving sanctuary where students can learn about sustainable practices while enjoying fresh, healthy meals. It is incredible to see these passionate learners not only embracing the concept of agriculture, but also taking the knowledge they gained back home. I'm informed 22 students from Kachororoni Primary School have successfully set up flourishing kitchen gardens for their families, showcasing the power of multiplication in action. The joy and pride they express in cultivating their own food is a testament to the positive impact our program is having. Na mimi huwa nasema kwamba mama ni tayari ameenda mbele. Mama anajua mambo ya economic empowerment. Mama anajua mambo mengi sana. Hata wamama ambao hawakwenda shule, kwa mfano mama wangu mzazi hakuwahi enda shule, lakini yeye alitufundisha na hata akatufundisha mambo ya women economic empowerment. Huwa nasema kwamba ukiona mama Mungu amemjalia amepata mtoto na amemlea huyo mtoto mpaka akakuwa mkubwa, mpaka akasoma, akaenda college ama akaenda chuo kikuu ama akafanya mambo mengi. Si huyo mama ni mama wa ajabu sana. Kwa hivyo hebu tujipigie makofi kina mama.